Bwana, nakwaje kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Tuko Zanzibar, tumekuja hapa kwa ajili ya show ya Zuchu Homecoming. Unafahamu tena watu wengi pia wamekuja kushow love, kumsupport na vitu vingine kama hivyo. So miongoni mwa watu ambao nimekutana nao leo bwana ni producer Axel, ama unaweza kumuita Axlbeats. Kama unakumbuka kuna siku tumeizungumzia story yake hapa, ni ana asili ya Tanzania lakini ndio hivyo ana uraia wa UK na tayari ameshafanya kazi kubwa sana na wasanii wakubwa wanaowafahamu duniani kama kina Drake, 21 Savage, kuna ASAP Ferg na wengine wengi sana. So leo tumepata hapa at least tuweze kupiga naye story, kumfahamu vizuri na nini na vitu vingine kama hivyo. Brother, mambo vipi?
Poa.
Nimekuwa surprised kuona unazungumza Kiswahili vizuri.
Ehe, ni Mswahili eti. Mzima.
So umezaliwa UK.
Yeah.
Kiswahili umejifunzia wapi ama wazazi pia wanaongea Kiswahili?
Wazazi wanazungumza si home sana na hafahamu mia. Yeah.
So mama na baba wote ni wa Tanzania, ni Wazanzibari.
Yeah, Wazanzibari. Yeah.
Na wewe umezaliwa UK.
Ehe, nimezaliwa UK, London.
Umekuwa unakuja mara kadhaa Tanzania ama ndo mara chache sana?
Nakuja sana kama like holiday, summer holidays hivi nakuja for 2 weeks or 3 weeks nakuja afu nasepa.
Lakini bad news ni kwamba ana uraia tayari wa UK. Tunatamani pengine tungesema awe raia wa Tanzania, ila ndio hivyo, uraia ni UK, sio?
Yeah.
Okay, nice. Tuzungumze kuhusiana na story yako ambayo of course tuliona BBC, makala ambayo ameiandika na sisi wenyewe tukaiweka hapa SNS na nini. Umefanya vitu vikubwa sana na wewe unaweza kusema ni producer mkubwa sana ambaye tayari umeshatengeneza heshima kwanza ya kufanya na kazi na watu wakubwa ambao tunawafahamu duniani. Safari yako ilianzia wapi ya kufanya production kama producer?
So nilianza production miaka 15, 15. Kwa na produce kwenye laptop, kwa si focus na skuli sana, so na past time na produce songs. Nakuwa na connect na rappers, kwenye YouTube, kwenye Instagram, nakuwa natumia beats, wanakuwa natumia. Alafu then imeendelea, I dropped out of school, sijaenda skuli, and I just focused on making beats and music.
Yeah.
Yeah, no hivyo.
Na story yako nasema kwamba uliamua kuacha shule ili ufanye uwe producer.
Yeah.
Kwa nini labda ilikusukuma sana hii ukaamua kuweka shule pembeni?
Kama sababu, let's say shule mifail. Nipata fail, fail zote mifail. So school was like kama si lazima for me because I was like, what's the point going to school, I fail. So lakini so music, I was focusing on music, alafu it just turned out to be big.
Okay.
Yeah.
So kuwa producer hii ni talent, sio kitu ambacho umekisomea.
Sorry?
You didn't go to school to be a producer, it's just a talent.
Na sijasoma muziki kwenye school. No.
Okay, nice. Na wimbo wako wa kwanza kuproduce ambao ulifanya vizuri zaidi, unakumbuka ni wimbo gani?
Gatti. Yeah, Travis Scott na Pop Smoke. Imeenda platinum.
Okay.
Yeah, platinum. The album went, I think it went gold. Yeah.
Travis Scott ni rapa mkubwa sana na hao Pop Smoke pia marehemu na nini ambao umemtaja hapa. Uliwezaje kuwapata ama ilikuwaje mpaka mkaweza kukutana na kufanya kazi?
Well, manager yangu Steven Victor, kanisaidia, kani help connect, na wasanii wa America, sababu he was watching me for a long time, na talent zangu akawa anaangalia kwenye Instagram. So, kani mena New York, I connected with Pop Smoke, Pop Smoke, we went to the studio to chill, we made some songs, build that connection. And from there, just it elevates, imeenda juu. Yeah.
Okay. Pop akaanza na Travis, baada ya hapo akina Drake na akina ASAP na wengineo. Tuambie hao wote ambao umefanya nao kazi ilikuwaje?
Well, 21 Savage, he hopped on one of the nini, the pop, it was a Pop Smoke. Nyingine, Drake, he hopped on nini, ile War. Yeah, that's the biggest one. Ile kubwa zaidi kwa sababu ndo Drake eti. Yeah. Zipo nyingine kama there's a lot of Fivio, zipo nyingine ASAP Ferg, Roddy Ricch. Zipo nyingi tu.
Damn, Roddy Ricch too.
Yeah.
Okay. Na unajua unaongea ni vitu vingi sana vikubwa umefanya Axel. Una miaka mingapi tangu umeanza kufanya production?
15.
15 mpaka tangu umeanza kufanya.
Yeah, sasa hivi niko ni 20.
Okay.
Yeah, so 5 years.
5 years.
Yeah.
Na ili kuchukua muda gani sasa mpaka watu kama hawa wakubwa kuanza kukuamini, to believe in you kwamba unaweza ukafanya kitu kwenye kazi zao?
I would say kama 3 years hivi, na naendelea na stay focused na naendelea naendelea. So, once you endelea unapata attention, and exposure. Watu wanakufahamu. Yeah, ndio hivyo.
Okay.
Na sasa hivi studio zako zipo UK ama ziko Marekani?
Well, I have a studio at my house, UK. I work from there. Like when I go to America, the studios I work with, when an artist I need to, tufanya kazi, I go to their studio tufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Lakini asilimia kubwa ndio hivyo mabase sana UK.
Yeah.
So tulikuwa naangalia pia kwenye makala, upo kwenye top 5 ya producers ambao wanafanya drill. Ni Marekani top 3. Marekani ama UK?
Americani na UK, both.
Both.
Dunia.
Kidunia.
Uh-huh.
Upo kwenye top 3.
Yeah.
Damn, that's not a joke. How does it feel? Unajisikiaje kuona umefika katika level hii?
So kama na kazi kubwa kwa sababu, inspiration, watu wa chini wananiangalia, as a follow. So it's my job kuwasaidia, the bottom producers, even Tanzanian producers are hapa, it's my job to wasaidie, give them the connections.
Okay. Na katika wote ambao umefanya nao, Drake, kina ASAP, Roddy Ricch, Travis na nini, moment gani ambao unaikumbuka nzuri sana kutoka katika wote wakati mnafanya kazi? Kwa yoyote yule ambao umefanya naye kazi.
Pop Smoke.
Pop.
Yeah.
Ilikuwaje?
Well, Pop, I was always with him in the studio, in the New York, LA, kila pahali. So too much, to build ile connection, to laughing, banter. So it was a good relationship. So for him, he's like the most artist I've say I've connected with as well. Yeah.
Kwa mtu asiyefahamu, labda wasanii wa nje wakubwa kama kina Drake na wengineo wanavyotaka kufanya kazi na producer, ni vitu gani ambavyo pengine umevigundua wanavizingatia sana? Kwa sababu tayari naweza kusema una hiyo experience ya kufanya kazi na wasanii wakubwa. Vitu gani ambavyo wanazingatia kabla hawajakupa nafasi ya kufanya kazi kwenye kazi zao?
I'll say kama requirement. I'll say there's no requirement as long as unafanya kazi, the beats are good, una focus, you want to work, you want to be there. No hivyo, I would say important, yeah.
Na unajua hapa Tanzania kuna ule utaratibu kwamba kuna baadhi ya producers wachanga huwa wanaamua kufanya kazi na wasanii wakubwa just kutengeneza jina, lakini wengine wanafanya ni business kabisa, kwa maana kwamba biashara. Kwa hiyo hii imekuwaje?
Well, let's say hapa na format yake iko tofauti compared to the America. Hapa ndo, una make beat, unakupa pesa, lakini kule it's a different kind of, let's say, deal. Unafanya kazi, you get royalties, unapata publishing deal. So hapa kule America is completely different format, completely, yeah.
Kwa maana kwamba kadri ngoma zinavyozidi kufanya vizuri na wewe hela yako unaendelea kuipata like kila wakati, kila mwaka, right?
Yeah, kila mwaka I get royalties, from all the songs, 100 million streams, 300 million streams, zaingia, split. Yeah, kama contract.
Na baada ya kufanya kazi na wasanii wakubwa kama hawa, like unajionaje? Kwa maana kwamba deals zimekuwa nyingi sana, kwa sababu najua pia demand inaweza kuwa kubwa ya wasanii wengi kukuhitaji.
Mi siwezi kusema kwa sababu kama mama kama private, I say kama private, so mambo contract private, so I can't, siwezi kusema, I'll say, yeah.
Una plan ya kufanya kazi na wasanii hata kushirikiana na producers pia wa hapa Tanzania, just to kuwapa hizo connection na vitu vingine?
Yeah, my job is to kufanya kazi na a lot of wasanii, there's Harmonize, there's Zuchu, there's Diamond, a lot of artists I'm trying to start to connect, kufanya kazi, trying to give them that, because I made kind of like a bridge to the America, so it's important. Yeah.
Na umekuja hapa leo, bila shaka Zuchu alikualika.
What you say?
Leo umekuja kwenye show ya Zuchu, bila shaka alikuinvite kuja hapa.
Yeah, can I invite? Yesterday I was supposed to go, like jana I was a bit ill, like I saw her yes, I saw her today backstage. We're gonna talk later. Yeah, to work.
Na katika hao umewataja, kuna yote yule ambaye tayari mmeshafikia makubaliano ya kufanya kazi chochote?
Well, Harmonize, yeah, he's one artist I've try connect now, tunafanya, we're gonna get something going, you know what I'm saying? Say, yeah.
Mtafanya ila bado haijafanyika.
Tutafanya, yeah. I've already got him on call, tutafanya. Yeah, he knows me, yeah.
Na itakuwa ni drill vile vile.
Labda drill, labda South Africa, labda it could be anything, I'll say.
Ukiacha drill, kuna muziki mwingine unaweza kufanya pia?
Trap, there's Afrobeat. Sasa hivi naku branch out, different. Sasa hivi nakufanya labda Afro pop, labda South Africa, labda EDM, labda something different sasa hivi, because I'm drill, shy kamata drill. So sasa hivi I need to go find something else, different type of music, yeah.
Unaionaje industry ya hapa nyumbani Tanzania compare na industry ya Marekani, UK pia ambako umefanya kazi kwa muda mrefu?
I'll say producers, the producers are hapa wana miss haki zao, let's say, 'cause especially kind of royalties, hawapati royalties. So when I found out, I was like, there's no way hawapay contracts. So there's a lot of stuff in I miss hapa compared to the United States or UK. Yeah.
So hata ukifanya kazi na wasanii wa hapa utawa treat the same, kwa maana ya kwamba hizo contract, royalties na vitu vingine.
Kwa sababu lazima it's a haki. They have to get a contract. Yeah. Kwa sababu without a contract it's kama una dharau, kwa sababu you need a contract. It's a deal, sio? Yeah.
Kuna producer yoyote ambaye unapenda anachokifanya hapa Tanzania ama unamfuatilia kazi zake?
I haven't found the producers yet. I'm trying to find out some producers because I'm trying to get Tanzania, so I'm trying to connect. Takufanya your bridge, your to link. Yeah.
Ushaifika bara, Tanzania bara ama ni Zanzibar sana?
Yeah, shaenda da. Yeah, I think it was last week. Yeah, last week. Shaenda da kuzuri. I like it. Yeah, like in Zanzibar, the home. So that's the way of Zanzibar, so I feel right here. Yeah.
So baba na mama makazi yao pia yako hapa, right?
Nah, the UK.
Na tunasema wakirudi hapa nyumbani pia si nyumbani, so at least wana sehemu ya kufikia hapa nyumbani.
Yeah.
Unafikiria siku moja kuja kubadilisha uraia, either urudi Tanzania na nini, like uwe citizen wa Tanzania?
Nah. I'm not even sure. Sijui Asami. I don't know. Nah.
Muziki umekuwa ni mkubwa sana sasa hivi duniani, right? What's the plan sasa? Una dream ya kufika wapi as a producer?
I'll say kufanya label yangu. Label important. If you find a label, you're the boss. Like. So I'm trying to get a label, so I'm trying to make my own label, labda 5 years, 10 years time, who knows? Make my own label, get my own wasanii, from hapa, US. Yeah.
Do you think unaweza kuja kuwa na power huko mbele ya kuconnect, either tukaona collab zinatokea kwa wasanii wa nje na hapa ndani ya Tanzania?
Yeah, I'll make that happen, lazima. I'll make that happen. I'll do my best. Yeah.
Eh bwana, anaitwa Axel kama nilivyokueleza, ni producer anaitwa, I mean, jina ambalo anatumia kwenye kazi ni axlbeats, right? Unaweza ukamcheck pia Instagram, anatumia jina kama hilo hapo. Ameshafanya kazi na wasanii ambao umewasikia kina Roddy Ricch, Drake, Pop Smoke, ASAP na wengine wengi sana. Hayo ni majina makubwa sana kwenye industry ya muziki wa dunia kwa wale ambao mnafuatilia. Ni wasanii ambao wana nguvu kubwa sana sana. So Axel, anything maybe utapenda kushare na Watanzania about music, is either advice, chochote kile, wasanii, producers or whatever.
Advice nasema kama, stay motivated, angalia mbele, don't be down, stay focused. Yeah, kaza buti, I'll say. Yeah.
Thanks for your time, bro.
Yeah.